Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tunaanza simulizi nzuri sana ambayo tutaileta kwa mfumo wa tamthilia. Usisahau ni kutoka Angel TV na sauti ni ya kaka mkubwa, niite ni ya Khan, a boy from Tunduma. My name is Khan, maana yake akiharibiki chochote. Lakini majina ya watu waliotumika humu ni majina kama majina mengine, hivyo ni marukufu, hayakuhusu na wala hayamuhusu mtu yoyote ambaye utamsikia ametajwa humu. Ni majina kama majina mengine, itabaki kuwa hivyo. Basi simulizi hii tunakwenda kuifungua moja kwa moja, ambapo wanaonekana watu wawili wakipeana ahadi ya maisha, binti na kijana wa kiume. Binti anamwambia kijana Rameki, hakika wewe ni moyo wangu Rameki, nakuomba ukienda mjini Rameki, tafadhali usinisahau. Wakati huo Lameki anajibu na kusema, ni sawa Aisha, wewe ndio pumzi yangu, kamwe mimi hapa siwezi kukusahau mpenzi, naomba uniamini kama vile ambavyo nakuamini, maana zawadi kubwa kuliko zawadi zote duniani ni kuaminiana. Ndiyo, mimi na wewe ni wapenzi, lakini pia Mungu ametupatia zawadi nyingine, maana urafiki ndio zawadi kubwa kuliko zawadi zote duniani. Huwezi ukamficha rafiki yako chochote, huwezi ukamuumiza rafiki yako, hivyo siwezi nikakuacha Aisha. Aisha anamkumbatia Lameki, hatimaye anampiga kisi mwa. Basi wakati huo Lameki anaondoka kutoka pale kijijini, anakwenda kupanda gari. Sauti inasema, ambayo pia hatuisikii, yani sauti hii ikiwa kama inasimulia. Mapenzi ni kurasa za maumivu, lakini mapenzi ni kurasa za furaha. Ni vile tu wewe umejikuta upo katika kurasa zipi katika mapenzi yako. Kuna watu wengine katika maisha yetu tulikuwa nao ama walikuwepo pamoja na sisi kutupatia nini changamoto za maisha na nini maana ya maisha. Hivyo sio kila mmoja ambaye ulimtegemea kuwa ni mtu ambaye atakuwa ni muhimu sana kwako katika maisha yako, hivyo ni mtu muhimu kwako. Hapana, wengine walikuwa wanakupatia akili tu ya kujifunza duniani, maana elimu haina mwisho, lakini elimu ya darasani huwaga ina mwisho. Basi ni wiki tatu baadaye, katika kijiji hiki anaonekana kijana anakuja katika kijiji hiki. Kijana huyu anaitwa Daniel. Baada ya kijana mwenye kuitwa Daniel kufika katika kijiji hiki kwa mara ya kwanza tu, anatua mguu wake kwenye kijiji hiki, anamwona binti aitwaye Aisha. Hapo ndipo kizungumkuti kinakwenda kuanza moja kwa moja kwa binti mwenye kuitwa Aisha. Aisha pia alimwona kijana huyu mwenye kuitwa Daniel. Aisha alijikuta akimtizama Daniel kiasi kwamba anashindwa kupiga hatua kwenda mbele, kiasi kwamba akili yake pia haifanyi kazi. La, jamani, wanawake wa kibongo wengi bila kijora hakika huoi. Hayo sio mapenzi ya kweli. Binti alijikuta moja kwa moja ameangukia katika penzi la Daniel. Lakini Daniel alikuwa ni kijana ambaye yeye ni mpigaji. Nikizungumzia mpigaji, yani yeye ni mpitaji. Haha, weka akilini wewe, hatari iko hapo mwanaume. Basi binti alijikuta ameingia katika mikono ya kaka jambazi. Kaka jambazi ambaye hakuwa na huruma aliitwa Daniel. Lakini pia tunakuja upande wa pili, ni katika jiji la London. Anaonekana kijana mwenye kuitwa Rameki. Rameki kila wakati anatizama sana picha ya Aisha huku akisema, Aisha, kamwe siji kuvunja ahadi yetu ambayo tulikuwa tumeshauweza kuiweka.
Maana wewe kwangu ni kila kitu mimi. Hakika nadiriki kukwambia hivyo na itabakia kuwa hivyo milele. Hakika Aisha, unanifanya nione masomo yangu yanatakiwa kusomwa kwa bidii na kwa kiasi kikubwa, maana nasoma huku nikikutegemea wewe tu duniani yote hii. Basi upande wa pili tunarudi moja kwa moja kijijini. Binti ashajisahau kuwa ameweka ahadi na mtu, akajikuta kamsaliti moja kwa moja kijana mwenye kuitwa Rameki. Ilikuwa ni patashika tena ngo kuchanika katikati ya kijiji. Binti amevunja ahadi ambayo alikuwa amejiwekea yeye pamoja na Rameki. Lakini Mungu sio Asumani. Baada ya muda mfupi kupita, anaonekana kijana huyu mwenye kuitwa Rameki amerudi pale kijijini. Lakini siku ambayo kijana Rameki anarudi kijijini ni siku pia ambayo Aisha na Daniel walikuwa wameshaweka makubaliano ya kukutana sehemu moja hivi, lakini sehemu hiyo bahati mbaya ilikuwa ni karibu na airport, maana Daniel alikuwa ni mtu tajiri mwenye fedha zake na uchumi mzuri. Wakati Ramek anashuka kutoka airport, akatembea hatua chache, anamkuta Aisha amekumbatiana na Daniel. Niseme nini kinachokwenda kutokea katika episodi ya pili ya simulizi nzuri sana inayoitwa Fake Love? Endelea kukaa hapo hapo na mimi, manake ni sauti ya kaka mkubwa, niite Nia Khan, a boy from Tunduma, my name is Khan.